Mambo vipi?
Mambo freshi.
Habari.
Alhamdulillah.
Yanga dakika za jioni wanapata ushindi. Kukosekana kwa mwalimu Nabi kwenye touchline huenda ndio sababu ya Yanga leo kucheza kwa kiwango cha kawaida tofauti na tulivyozoea.
Haiwezi kuwa sababu moja kwa moja. Nasreddine Nabi alikuwepo katika mechi ambayo Young Africans wamefungwa dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Highland Estate kule Ubaruku Mbarali, lakini kukosekana kwake kumechagiza kiasi kidogo sana, sio moja kwa moja. Cedric Kaze ni miongoni mwa kocha wa viwango sana. Kusema hivyo pengine tunaweza tukawa tunamvunjia heshima wala hatumtendei haki. Kwa hiyo ameshafanya kile ambacho alitakiwa kufanya, mpango kazi alishamkabidhi Cedric Kaze, mtu ambaye anamwamini. Wamekuja katika mpango mechi wao, mpango kazi wao wa mechi, wamefanya kile ambacho wamekifanya, na kuchelewa kwa matokeo ya Young Africans kwa dakika 90 za mchezo imetokana na namna ambavyo Prisons wameamka. Wameamkaje? Rejea kwenye michezo mitano ya mwisho Young Africans na Prisons katika msimu uliopita, mitano ya mwisho, michezo mitano ya mwisho msimu uliopita, sare ya bila kufungana, suluhu ya bila kufungana, yani akaja akashinda mabao mawili katika mchezo ambao ulifuata. Lakini michezo yote ambayo ilibakia utaona kuna suluhu ya bila kufungana, utaona kuna sare ya 1-1. Ndani ya michezo mitano Young Africans amekwenda kushinda katika mchezo mmoja. Rekodi za miaka michache hivi karibuni, hatuwezi kuenda miaka pengine 10, miaka 7, miaka michache ya hivi karibuni. Kwa hiyo Prisons kusema kweli leo aliamka vyema sana. Nimependa game approach ya kocha Patrick Okumu Odhiambo, kocha unaweza kusema ni former kocha wa Gor Mahia pale nchini Kenya, lakini Kariobangi Sharks pia alikuwa ni Kakamega Homeboyz, alikuwa pia kocha wa hiyo timu, akaja na Biashara United. Kwa hiyo huwezi kusema kukosekana kwa Nasreddine Mohamed Nabi kumechangia kwa kiasi kikubwa haya matokeo. Sio sawa sawa, hatutendei haki mpira na hatumtendei haki au tutakuwa hatumheshimu kocha Cedric Kaze ambaye ashawahi kuwa pia kocha mkuu wa Young Africans.
Unafikiri Yanga kufungwa na Ihefu inaweza ikawa sababu ya mpaka leo hii Yanga kupata matokeo dakika za jioni kabisa, ile pressure ya wachezaji kwamba tumetoka kufungwa na tunaingia katika mchezo mgumu?
Bado haiwezi kuwa sababu ya moja kwa moja. Young Africans wana kikosi kipana sana. Kupoteza katika mchezo wa Ihefu, na tazama reaction ya wachezaji waliipokeaje, na ulimsikia afisa habari kile ambacho amekisema. Mimi ninachokifocus zaidi ni namna ambavyo timu imeandaliwa kwenye mazingira yapi. Itazame Prisons, namna ambavyo wameingia kwenye mchezo wa leo. Kuna muda ulikuwa unawaona mpango kazi wao ambao walikuwa wanaofanya, na mara nyingi Prisons ni timu ambayo inakabia kwenye low block au middle block, kwa maana ya kukabia kuanzia chini alafu kufanya mashambulizi ya kustukiza. Ndicho ambacho wamekifanya. Kuna muda wachezaji 11 wote walikuwa nyuma ya mpira. Young Africans wameachiwa mpira wacheze. Kama utarejea hii mechi dakika ya 50 ya kipindi cha pili, dakika ya 70 ilikuwa hivyo. Baadaye wakaanza kufanya zile counter attacks ambazo walikuwa wanakwenda kushambulia. Kwa hiyo nikijibu swali lako la msingi la moja kwa moja, kupoteza dhidi ya Ihefu imechangia kwa kiasi kikubwa, pengine kukosekana kwa baadhi ya nyota. Na mechi hii Young Africans hajapoteza, unajua Young Africans ameshinda hii mechi, lakini unatazama class ya wachezaji, unatazama na qualities ya wachezaji ambao Young Africans wako nao. Labda ungeniambia mechi iliyopita Faisal Salum Abdallah amekosekana, leo amerejea, manake wamekwenda kupata ushindi. Tafsiri yake ni nini? Quality ya hao nyota ambao wamekuwa wako nao. Ukitazama timu ya Prisons ni kama mpya sasa hivi, inaanza kutengenezwa upya. Vijana kina Ibrahim Abraham, vijana wadogo ndo kwanza wanaanza, wengine wametolewa kwenye timu ya under 20. Young Africans ni timu ambayo imekaa kwa muda mrefu. Haya mafanikio ambayo Young Africans wanayo, ama hii timu ambayo unaiona Young Africans leo inapata ushindi, ni timu ambayo imestruggle kwa miaka mitatu nyuma. Si kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezwa na Young Africans mpaka kikubwa ni ushindi. Yaani Yanga hata wangeshinda 6, lakini pale juu ni alama 3. Angalia kitu kingine ambacho labda watu watakuwa wakifahamu. Young Africans leo mpaka dakika ya 89 Simba bado alikuwa anaongoza, yupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo baada ya kupatikana goli la Faisal Salum Abdallah, Fei Toto Zanzibar Finest, Yanga amerejea kwenye kilele chake akimshusha Simba ambaye yuko nafasi ya pili sasa hivi kwenye msimamo. Tunasubiria mechi ya kesho ya Azam dhidi ya Polisi Tanzania, uwanja wa Ushirika pale Moshi. Kwa hiyo hata kama Yanga angeshinda magoli 10, lakini pointi ambazo zinapatikana ni pointi 3. Kwa hiyo unatazama quality ya wachezaji ambao uko nao, game approach, mumeamkaje siku hiyo. Lakini Nabi Cedric Kaze umemsikia. Kuna muda Young Africans inapokuwa haina mpira, ule usharpness, uharaka, yani kwenye transformation, yani Young Africans inapokuwa haina mpira kwenye kuutafuta mpira wana struggle.
Yani hawako sharp kwenye kupata mpira na kuanzisha tena.
Na shida inatokana na nini?
Fatigue ya wachezaji, rotation pia inachangia. Young Africans bila Mayele leo wamecheza, kama utakumbuka mechi ya mwisho.
Na umefanya attempt nyingi lakini hazikuzaa matunda.
Yeah. Kama utaona kwenye eneo lao la kushambulia leo wameanza na Clement Mzize ambaye bado unaweza kusema ya bado ni kinda na anakuwa, lakini ametanguliza mguu wa kulia, anakuja vizuri sana.
Clement Mzize.
Namna ambavyo alivyocheza leo Clement Mzize, angecheza Mayele ingekuwa kuna urahisi kwa Tuisila Kisinda ambaye leo alikuwa yuko on fire, sio yule ambaye tumemshuhudia kwenye michezo mitatu minne huko nyuma. Angekuwa anajua kwamba Mayele yuko wapi, wapi anapaswa kuwekwa mpira. Lakini pia kwa Dickson Isaac Ambundo hakuwa kwenye fomu nzuri leo, amemaliza dakika 45, kocha hakurudi naye uwanjani, ametoka. Nafikiri ni matumizi mazuri ya nafasi ambazo Young Africans wamezitengeneza, wameshindwa kutumia, na hiyo ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wao wa kuchungwa.
Ni kawaida sana sasa hivi kwa timu, sio sasa hivi, hata kipindi cha nyuma, timu ndogo zinapokutana na timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam kupambana na kuonyesha ile jihadi uwanjani. Mimi naomba nikuulize swali hili hapa. Hichi ambacho kimeonekana leo kwa Tanzania Prison na kile ambacho kimeonekana jana kwa timu ya Coastal Union, lakini pia kutokana kwamba wamefungwa, wanaonyesha kupambana na kutamani kuifunga Simba. Hii unaionaje kwa upande wako kwenye timu ndogo kwenda kucheza na timu kubwa kama hii?
Labda hii niwafikishie pia watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya ama mahojiano haya mubashara kabisa. Leo Young Africans imecheza na unaweza kusema na Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans akitoka akienda Mbeya, mashabiki wa Yanga ni wengi kuliko wa Prisons. Akitoka akienda Tanga, mashabiki wa Yanga ni wengi kuliko wa Coast. Akienda kokote pale, si unanielewa? Hiyo ndo mantiki yangu. Maana yake ni kwamba timu ndogo zinapocheza na top dogs, zinapocheza na timu kubwa inakuwa ni kama eneo la kujiuza. Yaani kwamba kunakuwa kuna ile utayari wa mchezaji bila hata kumshurutisha. Kocha anaweza kusema mpango kazi wangu huu, lakini wewe mchezaji kama wewe unakuwa una utayari wako binafsi kwamba hii ni Yanga. Rejea Juma Hassan Mahadhi 2016, Yanga wanacheza michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Juma Mahadhi alikuwa wa moto kweli kweli. Mechi yao ya mwisho Yanga wanashinda katika ule mchezo, lakini Mahadhi anaonekana kabisa kwamba huu msimu ukimalizika kwamba ataondoka. Muone mtu kama Dennis Nkane, imeshaonekana. Mtazame Faisal Salum Abdallah Feitoto, alichukuliwa Mapinduzi Zanzibar, akaenda akasajiliwa na Singida United, baadaye anakuja anaitwa. Kwa hiyo mtazame Khalfin Hamduni wa Azam. Timu kubwa zinapocheza na timu ndogo, wachezaji wa timu ndogo wenyewe wanasema wanakuwa na ile self motivation, wachezaji wenyewe, hata ukiachilia mbali mpango kazi wa mwalimu. Lakini umeigusia timu mbili hapo, umeigusia Prisons imecheza na Yanga, ukagusia na Coast. Coast rejea mechi yao dhidi ya Azam ilikuwa classical match just wow, yani mpaka dakika za nyongeza Coast wanaamini kabisa mechi inakwenda kumalizika kwa sare ya mabao 2-2, lakini bao ambalo limekuja kufungwa na Idi Selemani Nado limewashangaza watu wengi sana, mpaka ile mechi inampeleka Mabadi Maulid Mabadi, nyota wa zamani wa kikosi cha KVZ kule Zanzibar, mfungaji bora misimu miwili, leo yupo kwenye adhabu kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea, reaction ambayo alichukua, hakuridhishwa na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hiyo ndio self motivation ambayo wanakuwa nayo wachezaji wanapocheza na timu kubwa. Kwa hata kama mwalimu anakuja na mpango wake, angalia Patrick Odhiambo leo alichokifanya. Alifanikiwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, akafanikiwa mpaka dakika ya 78 ya mchezo, mpaka dakika ya 89 kashafanikiwa Odhiambo. Ile dakika moja tu ndo imekuja kumaliza mchezo. Kwa hiyo kwa kifupi sana nikijibu swali lako la msingi, kwa nini wachezaji wa timu ndogo underdog wanapocheza na top dogs wanakuwa wanakaza? Ni ile self motivation ambayo wanakuwa nayo wachezaji wakiamini kwamba pale wanapocheza hawana hadhi ya kucheza pale na wana hadhi ya kucheza kwenye hizo ambazo tunaziita timu kubwa, na ndio maana huwa wanapambana kuonesha kile ambacho walichokuwa nacho. Na hii ni sawasawa na nyota ambao wametoka timu moja wanakwenda kukutana na ile timu ambayo alikuwa akichezea. Akili yake huwa inawaza kabisa kwamba mimi bado nilikuwa na uwezo wa kwenda kuchezea katika hiyo timu kubwa, na ndio maana akipata nafasi anafanya makubwa zaidi tofauti na matarajio ya wengi.
Hassan Ahmed, tuzungumzie afya ya mpira wetu wa miguu. Nadhani umeona taarifa iliyotolewa wiki hii na Na bodi ya ligi, adhabu ambazo zimetolewa na moja kati ya timu ambazo zimekumbwa na adhabu hiyo, klabu ya Simba imepigwa faini ya milioni 1, lakini pia mchezaji wao Gadiel Michael Mbaga amepigwa faini ya shilingi 500,000 na ufungiwa mechi 3. Kwa matukio ambayo Simba amefanya, na hii sio mara ya kwanza, adhabu hii alikumbana nayo kwa tukio alilofanya nchini Afrika Kusini na sasa amerejea. Hii inaathiri kwa namna gani ligi yetu ya Tanzania ikiwa kwa sasa inatajwa kuwa moja kati ya ligi bora Afrika Mashariki na Kati?
Kwa kile ambacho kimeonekana kwenye picha za video na kile ambacho timu nyingi, kwanza adhabu zimetolewa kwa timu nyingi sana. Tumetoka kusema Coast hapo, si ndio eh? Na baadhi ya timu nyingine ambazo zimeadhibiwa. Lakini wewe nafikiri swali lako la msingi linalenga kwenye imani za kishirikina.
Umo umo.
Yani swali lako la msingi linalenga kwenye imani za kishirikina. Je, zinadhorotesha maendeleo ya mpira wetu kiasi gani ama zinakuza? Nafikiri moja kwa moja ni vitu ambavyo mimi binafsi siamini na hatupaswi kuendelea kuvifumbilia macho. Tunatakiwa kuvikemea, sio sawa sawa na sawa, na ndio maana sheria zimewekwa na ndio maana kanuni zimewekwa.
Na imekuwa sio mara moja,
Kwa hiki ambacho kimetokea, tafsiri yake ni kwamba kanuni inafanya kazi. Kanuni zimewekwa kwa sababu ya kuona wanakemea hivyo vitu ambavyo vipo, na mpaka inatokea, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tayari umekumbwa na mnyororo wa sheria ile ambayo imewekwa, na
lakini milioni 1 kwa Simba na Yanga, ama Simba milioni 1 si pesa ndogo ama sio pesa kubwa ambao watashindwa. Je, faini inatosha?
hakitazamwi kiasi cha fedha ambacho kimewekwa na ukubwa wa clubs ambazo wachezaji wanatokea. Kanuni zilizowekwa zimewekwa kwa timu zote mbili, yani sio timu zote mbili, yani timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Haijalishi wewe ni Simba, haijalishi wewe ni Azam, haijalishi wewe ni Mtibwa, haijalishi wewe ni Geita Gold na timu nyingine zote. Kwa hiyo nadhani wameweka hii kutazama misuli ama usuli, uwezo wa timu zote ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya NB. Hapo sitaki kukazia sana.
Kuna haja ya kuongeza adhabu kali zaidi ya hizi zilizopo sasa ili kutokomeza kabisa vitendo vya aina hii katika mpira wetu.
Nadhani watunga sera na kanuni wameyaona hayo, kwa sababu kuna nyakati pia kuna mambo ambayo wakati mwingine ya kugandamiza waamuzi. Lilikuja swala la waamuzi hapa leo, halijazungumzwa sana wiki moja hii tangu imepita, lakini wiki mbili tatu mpaka mwezi ulioisha lilikuwa linazungumzwa sana. Kuna wakati waamuzi wanafanya maamuzi, natolea tu mfano, wanafanya maamuzi ambayo ya kuikandamiza timu fulani waamuzi, lakini angalia kinachokwenda kutokea. Yani zile adhabu ambazo waamuzi wao wanapewa ni sahihi, anafungiwa miezi mitatu, anafungiwa sijui unanielewa. Alafu kuna, kwa hiyo nadhani iko namna ya watunga sera na hizo kanuni wenyewe kukaa kutafakari. Nadhani kuna kitu ambacho watakigundua na tutakwenda sawa sawa. Nadhani huu ni mwanzo tu, na sisi jukumu letu kubwa ni kuzungumza mpira. Kile ambacho wanakiona kinafaa basi watakichukua na kukifanyia kazi.
Tumalizie na Yanga, wamefanya sherehe hapa kabla ya mchezo huu wa Tanzania Prison wakisherehekea unbeaten zao 49. Kwa hizi unbeaten 49 za Yanga wanastahili heshima na ni mafanikio kwao.
Wanastahili heshima. Na sasa zimekwisha, ndio maana wanasherehekea. Pale walipokuwa unaona wananyanyua watu dakika 43, dakika 44, dakika 45, wengi walikuwa wanajiuliza lini itakwisha hii sasa. Unaisema hiyo Young Africans wamefikisha michezo 49, yani mtu wa kwanza ni ASEC Mimosas ambaye yeye ndo kwa Afrika ndo wa kwanza.
Namba 108
Wa pili ni Club de Tunis ya Tunisia. Ya tatu unaizungumza APR ya Rwanda.
ya Rwanda.
Ya nne ni Young Africans. Ya tano ndo unakuja kukutana na Al Ahly. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kupigwa mfano na wanastahili pongezi, wamefanya kile ambacho walistahili kukifanya. Mimi nawapongeza binafsi, na kama ambavyo hata shirikisho waliwapongeza, Afrika pia imewapongeza. Kwa hiyo ni jambo la kupigwa mfano, inaleta motisha kwa sababu ukitazama kwenye hizo unbeaten 49 za Yanga, iko mechi ya kwanza kabisa Cedric Kaze anakaribishwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mechi na Azam alipoteza. Maana yake ni nini? Alikwenda akakaa akatafakari, akawaza, akagundua kuna namna ambavyo anaweza akafanya. Ndio haya matokeo ambayo wanakuja kuiona leo tunayazungumza unbeaten 49, jambo ambalo pengine halijawahi kutokea tangu uhuru wa nchi hii. Young Africans wamefikiwa. Kwa nini wasisifiwe bwana? Kuna nyakati tunafunika kombe, mwanaharamu anapita, na penye kusifu tunasifu, penye kustahiki kukosoa tunakosoa, lakini kwenye hili Young Africans wanastahili pongezi.
Na kwa namna unavyokiona kikosi chao, unavyokitazama kikosi cha Yanga, wataendeleza hiki walichokifanya?
Napata wasiwasi na
Wakianza leo wamepata ushindi dhidi ya Prison, tuanze tena kuhesabu nyingine 49.
Kuna baadhi ya timu zimeshamaliza mechi 15 za raundi ya kwanza wakiwemo Prisons. Raundi inayokuja ni raundi ya lala mkono wa buriani kama baadhi ya wengi wanavyopenda kusema. Napata mashaka sana kwenye hilo. Siwezi kusema kwamba wanaweza wakaendeleza, napata wasiwasi.
Mimi naomba nikuulize swali la kizushi kabla hatujamaliza.
La mwisho.
La mwisho. Moses Phiri na magoli 10, Mayele na magoli 10.
Ndio. Ndio.
Yupi ni top scorer wako kabla ligi haijaisha?
Wote wawili.
Kwa nini wawili?
Kwa sababu wote ndo hapo kwenye top ya ufungaji.
Unamuona nani kwenda kumaliza akichukua kiatu?
Wote wawili.
Bwana Hassan Ahmed, suti ina gharimu shilingi ngapi?
Shekhe, hivi vitu bwana.
Kama milioni ngapi zimepotea katika jumba hili?
Bwana, mimi huwa sipendi zaidi. Sipendi sana kuongelea hayo mambo. Nafikiri ungeuliza swali lingine.
Itoshe kusema umewaka.
Shukrani sana, asante sana.
About Bongo TV.